Ndugu zangu, siku ya leo nimesema nije na timu nzima hapa, lengo kubwa kuja kuwasikiliza kero zenu. Tuna taarifa wananchi wa Msufini mna kero nyingi, lakini tumesema tukutane wote hapa, lakini tukutane tukiwa na taasisi zote, na nina imani kero yako yoyote ambayo uko nayo leo itapata majibu.
Nimegundua changamoto nyingi sana zinatukuta wana wa Mafia kutokana na usafiri wa meli, na mara nyingi meli zinapoingia Mafia kuharibika huwa ni jambo jepesi zaidi. Meli nyingi zinapokuja Mafia. Je, ni nini changamoto inayopelekea kuharibika mara kwa mara?
Swali la kwanza liliulizwa MV Kilindoni inaondoka, kama sijakosea. Ni kweli niseme MV Kilindoni inaondoka, na ikiwezekana Mungu akijalia tutaondoka leo usiku saa 8. Itaenda matengenezo, na itaenda matengenezo ni kwa sababu ya mahitaji yaliyopo hapa Mafia. Kwa sasa nyinyi mtakuwa mashahidi, MV Kilindoni kutoka Mafia kwenda Nyamisati inatumia masaa 8 mpaka 9. Sijui kama nasema uongo. Sasa basi, serikali ikaona tunapoelekea sio pazuri, itafika siku tutaenda kuokotewa huko Mtwara. Maana yake ni nini? Zile injini hazina nguvu tena, zimeshachoka. Ilichokifanya, imenunua injini mpya. Hivi ninavyoongea na nyinyi, inatakiwa ikafungwe injini mpya. Na hili zoezi la kufunga injini wala halitochukua muda mrefu, ni wiki moja tu, kwa sababu kila kitu kipo hapo. Vipi? Na kwa maana hiyo basi, tukishafunga injini mpya, maana yake tutakuwa na uwezo wa kutembea masaa 4 yakizidi 5, kutoka wapi? Mafia kwenda Nyamisati. Na tukirudi, bahati nzuri nashukuru na kakaangu hapa, meneja wa bandari, na yeye amesema tishari limeshakamilika. Mimi sio msemaji, lakini yeye amesema tishari limeshakamilika. Si mnalifahamu nikitumia neno tishari, lile baji. Kwa hiyo sasa wakati tunarudi, lile baji litakuwa liko pale mbele limeshawekwa. Ratiba itabadilika. Ile ratiba za usiku sijui nini tutakuwa tumemalizana nazo. Kwa sasa tutasafiri kwa muda mfupi na kwa usalama zaidi, si ndio wananchi? Kwa hiyo naomba mtuamini sisi kama wataalamu, tufanye kazi zetu kwa muda mfupi, na Mheshimiwa DC ninaamini hatutokuangusha.
Narudi kwenye usafiri. Usafiri kuna muda wa kukata tiketi, lazima tutoke saa 10 za usiku tuende kule. Kwa hiyo ninachoomba mimi tufanyie angalau meza mbili, tukae mistari miwili na kuweza kukata tiketi.
Tulisema hakuna mwananchi kuamka usiku saa 10 au saa 11. Unawahi nini? Kila kitu kiko sawa. Sasa hivi unakata tiketi, unaingia kwenye kiti chako, tiketi yako ina namba ya siti, unaenda kukaa, unatanguliza begi la nini? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi, hilo swala la kuamka asubuhi lisiwepo. Amka kwa wakati tunaotakiwa. Moja, lakini pili, zuri zaidi, tunakwenda kwenye e-ticket. Tunakwenda kwenye mfumo mtandao. Yaani sasa hivi ukiwa hapa unao uwezo wa kukata tiketi ya leo au ya kesho. Hata sijui ukiwa, mimi bado sijazoea maeneo ya Bweni, sijui wapi huko, na kule kule ukakata tiketi bila kuja Kilindoni. Sijui kama mnanielewa. Yaani unaweza ukaa uko Bweni, ukaingia kwenye simu yako, ukakata tiketi ya MV Kilindoni, ukaja jioni na simu yako ukatuonyesha tu na ukapanda meli bila wasiwasi wote. Huko ndo tunapokwenda. Na kwa wale wenzangu washabiki wa mpira, naomba niwaambie tunatarajia mechi zote za Premier mtaziona kwenye kupitia MV Kilindoni mkiwa mnasafiri kwenye maji. Hilo ndio linalokuja. Lakini kwa wale wakina mama pia mliozoea kupanda kwenye MV Kilindoni, sasa hivi tuna madaraja mawili, kuna juu na chini. Wewe kama upende IC, kata tiketi ya kule chini. Kama unapenda IC, Kule juu, mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari kutakuwa kuna AC. Sijui kama mmenielewa au nimeongea kitu kikubwa sana. Maana yake ni kiyoyozi.